Ningependa nijitambulishe, jina langu naitwa Tarimba Abbas, ni mkurugenzi wa utawala na utekelezaji SportPesa Tanzania. Tuna heshima na kuona fahari kuwakaribisha wapenda mpira wa East Africa, watangazia kuwa kutakuwa na mashindano ambayo tunaita SportPesa Super Cup. Ni mashindano ambayo yataziunganisha timu 8, 4 kutoka Kenya na 4 nyingine kutoka hapa Tanzania. Ni mashindano magumu, lakini mashindano ambayo yatazifanya timu ambazo ni washirika wa SportPesa kwa upande wa Kenya ambayo ni Gor Mahia, AFcleopards na Nakuru All Stars, pamoja na hapa Tanzania klabu ya Simba Sports Club, Young Africans na Singida United watashindana na timu ambazo tutazialika kutoka Kenya, na hii timu itakuwa ni Tusker ambayo ndio washindi wa sasa wa SportPesa Premier League kule Kenya, na hapa Tanzania tumeialika timu ya Jang'ombe Boys kutoka Zanzibar. Hivyo ni mashindano yatakokuwa magumu ambayo yatazikutanisha timu hizi zinazoongoza hapa Tanzania na vile vile kule Kenya katika mashindano ambayo yatakuwa yanaonyesha ni jinsi gani SportPesa itakavyokuwa au ilivyo committed katika kuleta maendeleo ya soka katika region yetu hii. Kadhalika tumeona vile vile SportPesa ni jinsi gani imeweza kuleta na kuchagiza maendeleo ya mpira wa miguu kule Kenya. Ni dhahiri hapa Tanzania ule moto wa mashindano haya unaweza ukaonekana, na hasa tukiangalia kwamba tunatengeneza kitu ameita football diplomacy, ambapo nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania zinaingiza timu zake katika kushindania hivi. Mwisho wa siku tungependa tuone kwamba mashindano haya ambayo itakuwa ni kati ya timu ngumu zaidi yatawezesha hizi timu ziweze kuonyesha uwezo wao. Ni nani mwamba katika soka kwa kupitia mashindano haya, ambapo tunaona kwamba Tanzania watakuwa wamejitayarisha vizuri na Kenya watakuwa wamejitayarisha vizuri. Hivyo wacha mpira huanze katika tarehe ambayo kila mmoja atakuwa anaisubiri kwa hamu sana kuweza kuona ni nani ataibuka mshindi. Kuna zawadi zitakazotolewa kwa washindi na vile vile kwa ajili ya kuparticipate mashindano haya. Hivyo tuweze tukasubiri tuone kwamba ni nani hasa anaweza akaibuka mshindi katika mashindano haya ya SportPesa Super Cup. Mashindano haya yameruhusiwa na Tanzania Football Federation kwa upande wa Tanzania, na hali kadhalika Football Kenya Federation nayo vile vile imeruhusu. Hizi federation zetu mbili zitafanya kazi pamoja katika kuhakikisha mashindano haya yanasimamiwa na hata refereeing itafanyika kwa ustadi mkubwa sana. Na kwa hali hiyo Tanzania inachukua pride, inachukua heshima kualika ndugu zao wa Kenya kuja kushindana katika ardhi ya Tanzania, ili miamba wa Kenya na miamba wa Tanzania watimue vumbi tuweze kuona nani atakuwa bingwa wa mashindano haya. Mashindano haya yatafanyika kila mwaka. Tumeanza na Tanzania, mwakani mashindano haya yatafanyika Kenya. Lakini kadiri tunavyopanuka, yawezekana mashindano haya yakawa ni makubwa sana, kwa maana tunaangalia ya kuyaboresha kila mwaka, na hata zawadi zitakuwa zinaboreshwa, ushiriki utakuwa unaboreshwa, na hata idadi ya timu ambazo zitakuwa zinaingia nazo zitaboreshwa.